Wakashikana kwa sababu yule alivyokuta mimi napigwa alikuwa hajapenda kile kitendo. Kwa hiyo ameshikana na yule mwenzie wakapigana. Watu wakawa wanamwambia yule jambazi mkande mkande, kwa sababu jamaa kumbe ni miayusho, lakini ni kipande cha mtu
Sio kama anakandwa ovyo ovyo.
huyo jambazi sasa akawa naye anapigwa tena.
Mtetezi.
Mtetezi anapigwa, ni huyo mkaka ni mkubwa, yani ukimuona ni mkubwa, sio mkubwa wa kutisha, lakini ni mkubwa. Basi mimi na ugomvi, mimi na kitu mafarakano, sehemu watu wanapigwa pigwa sipapendi. Alafu kwanza kumbuka mimi ashanisheki kama mimi uko lini kichwa hakiko sawa. Ile kofi limenichukua. Mimi nikashuka kule chini nikasusa nikaondoka. Yaani nilivyotoka pale ofisini niliondoka moja kwa moja, yani lakini nilikuwa nasikia sikio linavuta, yani kama mapigo ya moyo yapo kwenye sikio. Nilienda kushika breki kwa yule mama ntilie. Nalia sasa uchungu, sijafanywa kitu kizuri. Roho inaniuma, yani nilijisikia vibaya sana. Kwanza lile kopo lilikuwa limeniumiza, lilinikwarua kwarua. Alafu ule mkofi na wenyewe umenichukua, basi nikawa niko kwenye situation ambayo sio nzuri. Nikaenda nikakaa pale, ningekuwa nina nauli ningeondoka moja kwa moja. Lakini kwa sababu mimi natakiwa nikifika nyumbani labda niweke shilingi 2500 kwenye kibobo, nirudie na hela kiasi fulani ili baadaye tena yani, kwa hiyo pale mimi nakujaga na nauli tu. Sina hela nyingine, hela ya kurudia najua nitakuja na hela, nitakuja kuchukua hela ofisini. Basi ikabidi mimi nipate sehemu nikae ili nijue na hasira zile ndio, lakini sina nauli, siwezi nikaondoka. Lakini ngoja nipite kwa yule mama, nitoe gazabu langu, alafu kama anaweza kunisaidia au vyovyote itakavyokuwa nisaidie, niondoke. Nikakaa tu pale, nikapiga piga nikalia kwanza, akanibembeleza bembeleza, nikamuelezea. Akanambia mimi huyo mama ambaye naye alidekiga siku moja pressure ikapanda akalazwa. Akanambia mimi nilimshindwa yule baba ana matusi, ana hasira sana. Yule mama ndo akawa ananiambia kwamba yule alikimbiaga, huko jeshini alimpigaga sijui kiongozi wake makofi, wakamfukuza. Kwa hiyo ni mtu anakuaga ana ghadhabu fulani hivi wanavyomuongelea. Umeona?
Alishavurugwagwa.
Huyo mama anakwambia mtu ashi kumpiga mtu kofi moja akamuua kaoshi. Yaani kwa taarifa zake watu wanazo, na kwa mkofi ule kweli kama sio Mungu mimi ananipenda, ile kofi lilikuwa linamtoa mtu kweli duniani. Basi nikakaa pale nikajifariji fariji, nikamtumia message rafiki yangu mmoja yupo mle ndani. Unajua ukifanya kazi sehemu utakuta tu kuna ule the best person ambaye umepatana naye sana. Kuna mkaka mmoja mimi nilikuwa nimepatana naye sana. Basi ndio yeye nikawa nimempigia simu nikamwambia kama vipi naomba nisaidie tu nauli ili mimi niweze kuondoka. Umeona? Hapa kazini tena siwezi kukaa na mimi sirudi tena kazini. Akaniambia uko sehemu gani? Nikamwambia nipo hapa kwa mamuuza, njoo utanikuta. Akaja. Akaniambia sasa wewe usiondoke. Unaondokaje na kati siku yenyewe inakaribia kuisha afu hela inakuwepo vipi? Wewe twende ukakae hata store kule. Yule jamaa achana naye. Baadaye upewe hela yako, usiondoke. Usiondoke hivyo kinyonge. Kweli alivyoniongelesha pale nikaona kabisa siku ilikuwa inaisha au kama niache kuchukua hela. Nikarudi store tukakaa tukapiga piga story. Watu wakawa wanaelezea sasa kwamba hivyo yani changamoto zake kupiga watu, kumbe ana hiyo tabia ya kupiga watu.
Wewe sio wa kwanza.
Sio wa kwanza kupigwa. Mimi tu yani mimi siku expect story zake niishi kuzisikia, lakini siku expect mpaka kilivyonitokea mimi.
Ulihisi labda hawezi kupiga wanawake.
Labda hivyo yani. Lakini alivyonirushia lile kopo ndo nikajua huyu kweli ni mpigaji. Sasa na mimi kuwahi mlangoni kukimbia akawa kashanifikia. Kwa hiyo ikawa stori zake zinasimuliwa pale, yule jambazi akasema aje tena site, hawezi kufanya naye kazi, akampigia bosi mwingine mkubwa, bosi akasema kwamba akija wataliongea, kwa sababu huyo kaka jambazi ni kama designer, kuna urembo urembo hivyo walikuwa wanatengeneza. Urembo huu watu wanaweka kama kwenye nini juu sijui wapi. Yaani kuna decoration fulani, mtu hivyo vitu.
Decoration fulani.
Yeye sio kwamba ni wa pale site moja kwa moja, no, amekuja tu pale kwa ajili ya kwa hiyo akawa anasema kwamba hawezi kufanya kazi na yule mtu, kesho waje waongee. Jioni ikafika kweli nikawa nipo kwenye foleni ya hela, nikachukua hela nikaondoka. Lakini ilikuwa ni siku mbaya, sikuwa najisikia vizuri na kichwa kilikuwa kinaniuma hasa huu upande ambao nilipigwa. Lakini sana sana ilikuwa ni kwenye sikio. Ndani ya kwenye sikio ndio kulikuwa kunaniuma. Yaani nasikia kama moyo unadundia huku kwenye sikio.
Nikapanda daladala, nipo na simanzi, yani nimeshindwa kufurahi. Kuna kitu kinanipita kwenye moyo. Yani kuna maumivu fulani tu hivi nayasikia kwenye moyo. Yani kama ya kushtuka, sio kushtuka. Yani ushi kukumbuka kitu kinakuumiza afu unakuwa moyo una maumivu yani.
Yaani moyo unauma.
Na yani naona lile tukio lilivyonitokea, yani naliona kabisa ni tukio lilivyotokea lile linanipitia kichwani. Nikawa very disappointed ile siku, nikafika nyumbani hata sikutaka kula, nikaenda ndani kulala. Roho ikawa inaniuma bado, roho inaniuma, roho inaniuma tu hivyo hivyo. Nikasema sasa kesho niende kazini nisiende. Nikae nyumbani au nifanyaje? Sasa nitafanyaje? Mimi kazi siendi. Nikaongea na yule jambazi, jambazi akasema usiku mzima sasa tukawa tunapiga story na washikaji tumeunga kwenye simu, tunaliongelea lile swala. Si unajua dukuduku likitokea kazini kama kawaida tena watu wanaliundia tume. Kwa hiyo tukawa tuna tume basi hivyo huku na kule huku na kule.
Kuna wale wa upande wa bosi, kuna wale wa upande wenu.
Upande wangu mimi. Kwa hiyo nikawa naongea sana na simu hiyo siku usiku. Unaendeleaje? Sasa watu wengine wanacheka wanafurahia, wengine wananiambia we kamanda umepigwa kofi na ule mbwa hujazimia. Wengine wanacheka, yani basi inakuwa hivyo hivyo. Kuna muda nalia, kuna muda ninacheka, yani basi hivyo. Siku ikaisha, asubuhi nikaamka nikavaa nguo naenda kazini. Kweli nikafika majukumu yangu kama kawaida, nikaanza kusafisha. Saa hizo yule dada ambaye nilikuwa nafanya naye usafi ashaacha kazi aje.
Yule mwenye mshepu, ile mali safi,
Ule mdamshi mali safi iko ishaona hapa so kweli. Kachimba niko mwenyewe, nikafanya usafi, nikafanya usafi. Baadaye wakaitwa huko juu wenyewe kwa wenyewe wakaongea, lakini ugomvi ulikuwepo, yani maongezi yalikuwepo ni ule jambazi. Ule jambazi anaitwa Hasani. Nasema tushazoea kumuita jambazi, kaka jambazi, kaka jambazi. Kwa sababu ana sura hiyo baba. Sura kazi hilo.
amekauka.
Yani anakwambia yeye mwenyewe anakwambia yani sura yake ya kutisha watoto. Watoto ambao hawapendi kula, sijui hawa wanalialia ovyo. Kwa hiyo tunamtaga kaka jambazi. Ana sura ina mishono mishono kibao yani hivyo. Basi
Lakini alikuwa afui dafu kwa Bwana Makofi.
Bwana Makofi ana nguvu.
Licha ya kuwa na cheo, lakini pia ana historia kubwa.
Ana historia kubwa huko. Fikiria mtu alimpiga kiongozi wake jeshini makofi. Mtaani huko ashi kumpiga mtu kofi moja akamuua. Yaani ni mtu ambaye ana changamoto, sijui ni ana kichaa, mimi sijuagi watu wa vile. Kwa sababu hiyo haikuwa yaani mimi alivyonishambulia ndio utajua ni mzima au sio mzima. Yaani ni mtu ambaye yuko sawa. Basi wakaongea ongea huko, mimi sikuitwa. Wakaongea ongea huko ikaisha. Mimi ni vile vifaa kuondoa mgogoro, wakanunua vile vifaa nilivyokuwa nataka kwa ajili ya kufanya usafi. Basi nikawa naingia mle ofisini, sasa ndio ikawa mimi nakuaga na chance ya kuingia kwenye ile ofisi. Mwanzoni sikuwa sina kinachonipeleka, lakini kwa sababu vifaa vya usafi vimepatikana, nitakuwa naingia kwa ajili ya kusafisha. Nikaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kama wiki. Siku nikaona wanavyotoa hela. Yaani ule jamaa Tolu anavyotoaga hela anampa kaka jambazi. Kaka jambazi anakuja kutugea sisi. Wanavyoongea mimi niko nasafisha safisha pale ofisini, naona hela anazitoa mle kwenye drawer. Basi nikasema kwa mkofi yule hawa nitawafurahisha. Yaani kila nikikaa, alafu sio kwamba sikio limepona. Pale katikati si nimepigwa kama leo. Ndio ile hali nikaisikia sikio kuuma. Baadaye nilikuwa nasikia tu maumivu ya kichwa. Yaani kesho yake, kesho kutwa yake yakaisha. Yaani nikawa sisikii kama na maumivu mpaka hiyo siku ambayo niko hapo, yani hivyo. Kila nikikumbuka alivyonishambulia roho inaniuma. Naona sio kweli. Mimi nikaa sasa nawaza, yani nikifika nyumbani nawaza hivi ni pale kuiba simenti mchana sio rahisi. Useme nitatakiwa niibe simenti pale site pana watu na usiku pana mlinzi. Mimi nifanye tukio gani hapa afu hii kazi niache? Nawaza. Nifanye tu kitu gani hapa mimi afu hii kazi naachana nayo moja kwa moja. Hiyo siku mimi ndo naona watu wanavotoa hela kule kwenye drawer, nikasema okay, na funguo za madro yenyewe ndio hizi hapa. Mimi nikiingia kufanya usafi ananiachia funguo, nikitoka nifunge. Alafu na funguo naenda kuikabidhi hapo chini kwa mlinzi. Nikasema okay, nikasafisha, nikamcheki rafiki yangu. Nikampanga, nikamwambia unajua zile hela zile zinakaa kwenye drawer. Alafu mimi ile huko ofisini naingia, hao watu wengine hawajai kuingia kule kabisa, huwezi ukaenda kule unless otherwise kuna issue, kwa sababu ndo mabosi wanakaa Wanakaa huko, watu wakija wa ukaguzi nini wanaingia. Mimi nikamwambia mimi nataka nifanye jambo, akaniambia sasa ndio unavunja unafanyaje? Nikamwambia sielewi, funguo naachiwaga ziko rundo. Funguo nyingi nyingi.
Hujui inayofungua ni ipi
Na sijui inayofungua ni ipi. Alafu mimi nikishafanyaga usafi nikifunga na rudisha kwa mlinzi. Akanambia kwa hiyo huko kutakuwa kuna shilingi ngapi sasa? Tukiangalia pale site hapo kama wakaka sijui wangapi wanalipaga 10,000 10,000. Kwa hiyo pale patakuwa pana hela kiasi gani? Tupo nao rafiki yangu tunaongea sasa. Mimi namwambia mimi kofi lile linaniuma, yani nikikaa najikuta roho yangu haitaki kukubaliana nalo, eti nifunike kama mnavyoniambia tuendelee na kazi na maisha. Mimi nakuepo siwezi. Nakaa tu nawaza, yani na maumivu mimi, kuna namna sijisikii vizuri. Tukiwa tunajadili jadili hivyo zile siku, sikio likaanzaga kutoa usaha. Maumivu nayoyasikia ni makali. Yaani sikio linaniuma kuanzia kwenye shingo, kisogo kinaniuma, sikio linatoa usaha. Unajua usaha? Usaha, sikio linaniuma. Nikaenda pharmacy nikamuelezea tu, sikio langu, sikio linaniuma kama hivi linatoka usaha. Akaniambia lilianzaje? Umeona eh? Sasa kusema ile swala la kupigwa siwezi. Na kwa naficha. Sikio linatoa usaha, sikio linatoa usaha. So wanasemaga sijui sikio liweke mafuta ya kuku. Mtaani so wanasemaga hivyo, lakini kwa sikio ambalo linauma alitoi uchafu. Ndo anaekaga mafuta ya kuku sijui nini.
na ambalo linauma sio kwa kupigwa
Na sio kwa kupigwa. Basi alivyonielekeza vile nikaona hapa, huyu kanielekeza kwa sababu mgonjwa unavyojielezea ndo daktari anavyokutibu. Huyu ananiambia habari za mafuta ya kuku kwa sababu anajua limeuma lenyewe.
kawaida,
Lakini mimi nimepigwa, labda huenda kuna changamoto nikawa nimepagawa. Kwamba labda nimepata madhara kwenye kichwa au ni sehemu gani tena, mbona sikio linakuwepo hivi? Nikawa sina amani. Nikampigia jambazi simu nikamwambia siji ofisini naumwa sikio. Nikamuelezea ile eneo ambalo nilipigwa ile siku, damu zinanitoka, nani, usaha unanitoka kwenye sikio, sikio linaniuma. Na pale nimeambiwa hizo nilipeleke hospitali nyingine au nikalitia mafuta ya kuku. Aya, hospitalini unatakiwa uandikishwe sijui ni shilingi 5,000. 3,000 kuandikiwa hivyo, kuna kakadi unapatiwa. Kama andikwa sijui jina lako, umetokea wapi sijui, 3,000. Kwenda kumwona daktari 5,000. Aya, hilo sikio atakachokuambia ambia hapo hivyo. Kwa hiyo kuna gharama ambazo naziingia ambazo
sio za maana.
sio za maana. Nikamwambia yule kaka, akaniambia nenda hospitalini afu utaniambia itakavyokuwa. Umeona? Nikaenda, nilikuwepo na hela, nikaingia kule kwenye kibobo, kikopo. Mimi sikuweka kile kidude cha mbao, hapana. Nilichukua tu kopo lilikuwa limeisha steaming ya nywele. Ndio nilikuwa naweka hela. Nikaingia kule nikachukua hela nikaenda hospitali St Benedict. Nikaenda pale nikaandikishwa, nikaonana na daktari, nikamuelezea. Daktari mimi nikamchana, nikamwambia mimi juzi kati kuna mtu alinipiga kofi zito. Baada ya lile kofi nilikuwa nasikia kama mapigo ya moyo hapo kwenye hili sikio. Sasa hivi naona hii hali imekuwa hivi, lakini hapo katikati liliacha, alikuwa aliumi. Akaniambia sasa kama ndio hivyo natakiwa sasa ufanyiwe vipimo ujue hiyo changamoto, usije kama kuna damu imevilia sehemu afu imeanza kutokea kwenye masikio. Nikamwambia sasa natakiwa nifanyiwe sijui kipimo gani hapa. Tunafanya sijui ni x-ray, sijui ni kitu gani aliniambia kile. Unatakiwa ufanye hapa akipo, inabidi uende Temeke, Mwananyamala, Amana au Muhimbili. Kwa sababu hiyo changamoto kama ulipigwa na ikawa hivi afu sasa hivi imekuwepo hivi, unatakiwa ufanyiwe uchunguzi, ugundulike tatizo nini? Tatizo ni nini? Nikampigia jambazi nikamwambia, "Hey jambazi, hapa tuna story nyingine mbaya. Pale St Benedict ameniambia niende hospitali nyingine. Kwa sababu chanzo cha usaha kutoka kwenye sikio ni baada ya kufanyaje? Ya kupigwa nafanyaje?" Umeona? Akaniambia rudi ofisini. Rudi ofisini au nenda polisi kaishtaki nini? Umeona? Kashtaki anatakiwa akupe gharama za matibabu. Kumbuka jambazi naye sana jazba naye. Ehe. Kwa anatakiwa akupe gharama za matibabu mpaka unapona. Utajuaje kama sijui anaanza sasa kuniambia vitu vizito vizito, si ananijaza ili mimi nirudi pale nilete balaa nipewe hela ya kutibiwa. Mimi nikafikiria. Nikamwambia basi wewe lifikishe kwa Dickson, kuna mkaka pale anaitwa Dickson naye ana uongozi. Mwambie basi Dickson, kwa sababu mimi hizo swala la kwenda sijui Muhimbili wala wapi mimi siwezi sasa hivi, sina hela.
Kwenda kufanya hivyo vipimo sijui nini siwezi. Akaenda akaongea na yule jamaa. Yule jamaa akasema mbona hata hiyo kesi hapo ofisini sikuisikia. Akasema tulikuja tukaongea, lakini hilo swala la huyo msichana kupigwa hatukulisema, lakini huyo msichana sasa hivi anaumwa, sikio lile linatoa usaha. Akaongea ongea na Diki akamwambia huyo dada akija akienda polisi hapa itakuja kuwa kashkashi, mambo atakuja kuwa mengi, kwa hiyo mpeni hela akajitibie. Yule Dickson akanipigia simu usiku kama saa 2 hivi saa 3. Akaniambia unaendeleaje vizuri? Akaniambia taarifa yako nimeipata kwa Kajambazi. Kwa hiyo huko hospitalini wamekwambia kama shilingi ngapi itatosha? Nikamwambia sijaambiwa kiasi gani kitatosha, lakini kuna vipimo natakiwa nifanye, nionane na daktari. Akaniambia sawa, sikia nakutumia hela hapo, utaenda hospitali kesho asubuhi, afu utaniambia ilivyokuwa. Nikamwambia sawa, haina shida. Akawa amenitumia hela. Amenitumia ile hela kweli, mimi asubuhi sikio lina yani na maumivu makali. Unajua maumivu makali, sikio ni linaniuma. Sikio linaniuma yani mpaka yani sikio linaniuma mpaka na kwa siwezi kufanya chochote.
Kofi lilifika kwenye point
Sikio maumivu ni makali. Alafu nikitaka kulia sasa, ile kujikaza kulia ndo maumivu ya kwenye sikio yanazidi. Kwa hiyo nimekaa kama nimetulia. Najiuliza kukuche mimi niende kweli, kukakucha. Nikasema hapa hospitali nyingine zinakuaga zina foleni foleni sana, at least niende Temeke, niwahi mapema niende Temeke. Asubuhi kweli nikaenda nikafanya zile process, nikaonana na daktari, nikamuelezea, nikawa nimechukuliwa vipimo, nikapelekwa na kwenye hiyo nini hicho kipimo cha nini cha kichwa nikafanyiwa, nikaambiwa kwamba majibu yalivyotoka, nikaambiwa kwamba hauna changamoto kubwa, ni vimishipa mishipa vilifanyaje, vilipasuka, sijui uchafu ukawa umeingia sijui kwenye masikio. Yaani akanipa mekanizmu ya ajabu ajabu ya kidaktari ambayo mimi sikuielewa sana sana. Niliwashukuru alinichoma sindano ya maumivu, ile sikio nikawa silisikii. Kwa hiyo nikapewa pewa dawa pale, nikaambiwa ikifika masaa fulani niende nichome tena dawa nyingine kama sindano nyingine kama maumivu bado ni makali. Nikakaa nyumbani kama siku 3 hivi siku 4, ila hali ya sikio kutoa usaha ikawa imefanyaje? Imeisha.
na maumivu.
Na maumivu yakawa yameisha. Sikio likarudi kwa sawa. Nikaenda kule kazini. Nikafanya usafi siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya tatu yule akaja asubuhi. Akaja kama saa 8 hivi naenda saa 9.
Nani huyo?
Huyo bosi huyo ambaye alinipiga. Kwa hiyo mimi nikawa nishafanya usafi sehemu nyingine, kumebaki kule, akaniambia kafanya usafi kule, akaniachia funguo. Akawa yupo huko site anapita pita tu hivi.
Wakati huo unamheshimu, lakini akikwambia nenda unaenda.
Yani na aleji naye alafu yani hatuko sawa yani kabisa. Akanirushia funguo. Akanirushia funguo akaniambia akafanya usafi. Nikafungua nikaenda nikafanya usafi. Sasa pale akaondoka. Mimi nikapata kwa mara ya kwanza nikapata muda mrefu wa kukaa pale ofisini mwenyewe, nikawa naangalia sasa funguo inayofungua pale kwenye drawer. Nikaanza kuchekecha funguo moja baada ya nyingine, funguo moja. Sasa hizo nishamaliza kudeki. Na yani nimeshika tu kitambaa nazugia kufuta meza, lakini kote nishafanya usafi. Nahangaika na yale madro. Nimehangaika na funguo, nimehangaika na funguo zile ndogo ndogo ambazo najua hizi zinaweza zikaingia kwenye drawer kweli, moja ikafungua. Nilipofungua nikakuta vidocument sijui vinini nini vya ajabu ajabu vikarudishwa, ama risiti ya manunuzi sijui ya nini, nikarudisha. Nyingine ndo nikakuta ina hela. Ina hela. Hela sio mbuzi sana, lakini kulingana na kuja kufanya kazi pale kupigwa na kupewa shilingi 10,000 afu kufumania zile hela zile kwa haraka vile. Mimi kazi naacha. Naondoka nazo kwa sababu kumbuka kilichokuwa kinanitaharakisha roho ya kutokusamee. Mimi bado nilikuwa na chuki. Nilikuwa kwa nini nimepigwa?
Kwamba kwa nini nimepigwa bila kosa?
Kwa hiyo mimi alitaka nisafishe. Yaani najiona kuna kitu nimefanyiwa, mimi lazima nifanye na mimi jambo. Nikamwandikia message yule mshikaji, nikamwambia hela zipo kwenye hii hapa drawer. Akaniambia zipo kama shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sijazihesabu, naziona hela zipo zimewekwa hivi na rubber band. Akaniambia hebu ziangalie, tukaacha kazi yetu ya shilingi 10,000 kisa hiyo hela laki, afu tukagawana 50,000 au 40,000. Nikamwambia bwana, mimi siwezi nikazihesabu, wewe unasemaje? Mimi nikitoka nazo maana yake ndo tunaondoka, yani ninavyotoka ni njia moja. Kwa sababu atakapokuja si atakuta zipo zile hela. Yaani hamna means yote ambayo atamuhisi mtu mwingine. Kwa sababu mle ofisini anaingiaga mimi na yeye na huyo jambazi. Tena huyo jambazi akiingia ni wapo wawili hivi.
Mtu ambaye anaingia mle ndani anaachiwa funguo ni mimi. Kwa hiyo kama hizi hela anazichukua ukae hapo kabisa mlangoni stand by.
Au kama uzitaki mimi niondoke nazo.
Kama uzitaki mimi niondoke nazo. Kama unazitaka uongozane na mimi. Kwa sababu hapa hata kwenye simu hutonipata. Laini zenyewe tu watu wametusaidia kusajili ni kiasi cha kuitoa tu na kuiweka pembeni. Akaniambia kama vipi unaona zinakutosha, chomoka nazo. Alafu mimi nitakutafuta mbele, andika namba yangu. Umeona? Nikamwambia basi kazi. Haya sawa, haya sawa. Mimi kweli zile nikazichukua, nikatoka na funguo, nikafunga, nikapeleka pale kwa mlinzi, nikamwambia naenda kwa mama ntilie. Kwa mama ntilie mimi nikachora. Nikawaachia kivumbi. Kapanda pale pa kutembea paka kituoni, mimi nikapanda boda boda.
Tajiri wewe.
Tajiri mimi. Alafu pale kwenye kituo, alafu pale kwenye kituo chenyewe cha daladala, si unajua mawenge, unaona kama unafatwa.
Una kibunda.
Amani sina. Nikamwambia bodaboda bwana nipeleke. Hapa kukaa kusubiria sio kweli. Sasa akili ikanijia kwamba bodaboda anipeleke paka sehemu fulani, alafu mimi nitabadilisha bodaboda mbele niondoke zangu.
Asije akashikwa.
Asije akaambiwa kwamba ulimbeba mtu fulani, akasema ndio nimembeba mtu fulani. Umeona mambo akawa mengi.
Ndio.
Basi mimi nikafanikiwa pale kuondoka, nikaunga unga, nikaondoka zangu, nikapotea kabisa, ila nimeenda kuhesabia nyumbani. Yule si namba yake nimeandika kwenye karatasi. Saa hizo sipatikani, nikamwambia jambazi mimi nimechukua hela hapo nimeondoka. Nitakuwa sipatikani, nitakutafuta na namba nyingine. Jambazi nikamchana. Nikamwambia mimi nimechukua hela nimeondoka. Akaniambia umenifurahisha we mtoto.
Jambazi akakupa eko.
Akanipa eko.
Bravo.
Oh, akaniambia wapuuzi atajua wenyewe, watajua wenyewe. Ungeiba hata na karatasi ukazichome tu basi, yaani ungefanya chochote, ila hapo umenifurahisha. Nikamwambia haya, mimi nitakutafuta kwa namba nyingine. Umeona? Na ule mshikaji wangu nikamwambia utokee mtaani kwa sababu mimi muoga, kama napagawa mimi muoga. Kwa hiyo utokee kabisa mtaani kwangu, yaani utokee eneo jirani na ninapokaa, au tukutane stendi sehemu fulani usiku huu, mimi nikupe chochote kitu, kwa sababu alikuwa ananistendiaga sana majukumu yangu. Kuna muda ananisaidia kazi zangu. Yaani ni mkaka fulani tulielewanaga sana. Basi mimi nilipofika nyumbani sasa nakuwa naogopa ogopa.
Kwamba watu wanaweza wakaingia muda wowote
Yaani uoga wa kijinga kabisa. Najua watu hapa pale ofisini hakuna hata mtu mmoja huyu anayepajua kwangu. Lakini si unajua ukisha ukafanya kitu ambacho sio kizuri na kuaga una mashaka.
na hujazoea kufanya.
Ehe, na sijazoea kufanya. Alafu sasa napata sana pressure ule mjinga akija akinikamata yule, kama vile sijasafisha tu choo kanipiga vile.
Kofi lile akikamata ukiwa umeiba anakuzimisha.
Nimeiba ananiua. Kwa hiyo nikaa napagawa, yani nipo na zile lakini napagawa. Sasa inafika tena wakati naanza kuwaza nizirudishe. Nikaona lakini sio kazi, nazirudishaje?